Majamaa, izeni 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 bwana, acheni hiyo, acheni hiyo bwana, acheni hiyo bwana, acheni hiyo bwana. Iza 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 iza. Eh bwana, sasa vipi bwana, mbona mapigana bwana?
Ni huyu brother hapa bana. Ananiharibia siku hapa. Kisa la maana mguka. Hutaki nifanye biashara bro.
Bro, mguka. Bro, mguka huwezi kuingia Mombasa bwana, unaharibu vijana wetu bwana.
Sikiza bro, hutaki nifanye biashara yangu bro, eh? Hutaki nifanye biashara.
Huwezi fanya biashara Mombasa na sasa hii ni illegal tayari Mombasa.
Illegal kiaje?
Sawa?
Kiaje? Mimi napigania mguka urudishwe.
Kama gavana yetu ameshakataa tayari.
Angalia. Mimi napigania mguka urudishwe.
Gavana ashakataa, wewe utarudishaje?
Na utarudishwa, utarudishwa.
Watu wangu wa nguvu, watu wangu wa Yano Show KE, niko bado maeneo hapa kutafuta maoni ya wakaaji wa Mombasa kuhusiana na hili swala la muguka, lakini nimeweza kuleta vijana wangu wawili hapa. Je, unaweza tuelezea, je, hii mguka, swala la mguka unaona vipi? Na ndiko kwa mada wangu hapa, acha tusikize majina kwanza, wanaitwa nani? Vipi bro?
Poa poa sana.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Omar, ukipenda niita Shadow, pia poa.
Na wewe bro?
Mimi kwa majina naitwa Bravik ama zaidi pia unaweza niita kama Sunrise. Ya hivyo tu.
So Sunrise na Omar. Kuna hii swali la mguka limeweza kubaniwa. Kiwewe labda unaweza ongelea vipi?
Kimimi nakubali bania mguka. Ni furaha yangu kwa kibaniwa.
Kwa nini mbaniwe? Kwa nini labda mguka ubaniwe?
Kitu cha kwanza ulaji wa mguka wataka time. Na time venye utakuwa wakaa ukichambua ndo time pia poteza kufanya mambo mengine ya maana. Na pia ujue ni budget hiyo, ni pesa watumia pia. Ambapo sasa hivi pia pesa hakuna, lakini utajipiga utafute, na ukipata pia wazipoteza hapo hapo kwa mguka. Na pia kuna wale wenye wameoa pia wanaweza kula mguka mpaka time za saa 6, saa 5 usiku. Una bibi wewe, utaenda kulala naye saa ngapi? Kutoka hapo labda umechoka, haki zake utamtimizia saa ngapi haki zake?
Haya, na wewe bro, hii swali la mguka kwanza unasemaje? Unalipinga ama unalikubali?
Mimi kwangu mimi sikubaliana na ndugu yangu Omar hapa kwa sababu gani? Swala la mguka ndio anapinga lakini kumbuka huwa anaiuza pia ni riski yake pale. Kumbuka pale yeye ana nini, analisha familia yake, anasomesha watoto wake. Yani inakuza biashara zake, yani tuseme kwa mambo mbalimbali kidogo inamsaidia. So swala la mguka kubaniwa mimi sijafurahia kwa sababu nyingi nyingi tu.
Zitaje sababu tuzione.
Sababu nizo nilizozitaja hapo, kuna mtoto anahitaji karo ya shule, kuna familia inadai. Kumbuka yeye amekuja kutafuta pesa huku mjini, nyumbani familia inamtegemea. So ni swala tu la lisibaniwe, ila ibaniwe kwa watoto walio chini ya miaka 18, wasilitafune kwa maana inadhuru afya yao. Yeah.
Jamaa yasema kwamba mguka wale ambao wanauza watapata wapi pesa ya kulisha watoto wao. Je, kiwewe labda unamruhusu huyu labda yule muuzaji akaweze kuuza ili watoto wa watu waharibike, lakini wake wa nyumbani akaweze kupata chakula?
Hiyo ndo maana napinga pia, sababu wewe una wako yuko kule nyumbani, hali wampelekea kula, lakini kuna wale wenzako huko wanaharibika, hasa wa Mombasa. Mombasa watu wengi wanaharibika na mgukaa kweli. Na pia huwezi sema utauzia mtoto mtu wa zaidi ya miaka 18, kwa sababu pia unasema yatafuta pesa, hawezi kuiacha hiyo pesa mtu wa chini akija miaka 18, lazima atamuuzia.
Labda kiwe serikali, labda kimtazamo wako wewe, serikali inafaa ifanye nini kuhusiana na hii swala la mguka?
Serikali yafaa iangalie tu, wapige marufuku yani kabisa Mombasa mguka, yani ikiwezekana. Hata wao watu wazima pia wafanye kazi, watafute kazi nyingine tu wafanye, kama unakula mguka. Mguka una issue. Kuna wengine wanasema mguka pia wapunguza nguvu za kiume.
Maoni yake haya. Wewe labda serikali yafaa ifanye nini labda kwa hili swala la mguka?
Kwa hilo swala la mguka, kama nilivyosema kuwa serikali inafaa nini ipigwe marufuku kuwa mwanafunzi ama yoyote aliye chini ya miaka 18 asiguse mguka. Kwa maana yake hiyo itakuwa ni njia rahisi ya kudhibiti swala la mguka.
So kwa maoni yangu serikali tu inafaa idhibiti upande wa kuuza jaba, kuuza miraa nini kwa watoto walio chini ya miaka 18 wasiweze kuligusa, na muuzaji yoyote pia kuwe makini, kwa maana asije akadhuru afya yake pia, afya anayonunua kwa mtoto aliye chini ya miaka 18. Ndio tu.
Wewe unasema kwamba mguka usibaniwe, lakini kuna wale mama ambao wanalalamika pale nyumbani wakisema kwamba mulaji wa mguka akikula mguka akifika nyumbani atimize yale maono, yale majukumu yake ya nyumbani. Kiwewe labda ni uongo ama ni tetesi tu?
Swala hilo, huo mwanamke anafaa mdhibiti pia mumewe. Kumbuka ni mume wake analila hilo jaba, so ni mke wake tu pia, vile tu tunavyobaniwa kwa miaka ya 28, so inabidi tu pia huyu mwanamke ila aweze kumdhibiti mumewe ili asiweze kuloba tu, tuseme kuloba upande wa haki zake. Yeah.
Na wewe mkubali.
Sikia, wajua wewe ni rafiki yangu, lakini wewe umetokea bara saa, na ujue ule ukweli, mimi nina uchungu sana na Mombasa. Wanatu wa Mombasa tupumbazwa sana, tukiletwa hili jaba watu wanakula hawaendi. Mtu akimaliza 8 ona ndo amemaliza, mwingine akimaliza form 4 ona amemaliza. Kazini hata akiandikwa labda yoenda poteza time kidogo, ikifika saa 8 saa 9 ashatoka kazini, na bado si masaa yake kutoka kazini, kisa ni jaba. Sasa hii hata hamna mtu wa Mombasa mwenye yuko mahali pazuri, na bado akileta jaba huko ni kutuharibu tu, yani hizo nafasi kubwa kubwa, yani Mombasa kusiwe na wasomi vile, shaona. Sasa vijana pia at least to avoid pia mgukaa, sio mzuri.
Sasa wewe wasema vijana wale ama wasile.
Kwangu mimi hiyo ni starehe, na kila mtu na starehe yake. Kuna kijana na starehe yake ni jaba, kuna kijana starehe yake ni bangi, kuna kijana starehe yake ni wanawake. So kila mtu na starehe yake. So wewe ukiwa chini ya miaka 18, kama wewe ni kijana usilitumie, na kama wewe ni zaidi tumia.
Pia afadhali yule mwenye starehe ya wanawake kuliko wewe mwenye starehe ya jaba, rafiki yangu. Asikia, afadhali yule mwenye starehe nyingi za wanawake, starehe gani, lakini jaba ni kitu cha kuharibu, rafiki yangu. Jaba sio starehe, ni uharibifu watu wanaleta Mombasa, pwani, coast yani.
Wamkubali, wamkubali.
Sio hivyo kama unavyofikiria. Mimi siwezi kubaliana na hilo jambo. Si uharibifu, ni watu wa Coast ndio wazembe, maana hawajui kulitumia jaba. Kwa nini limetoka kule limekuja huku? Maana kule lina matumizi mema.
Sasa kutoka huko ndo nikuulize, mbona huko kwenye limetoka, mbona walili wao mpaka walilete coast?
Kule linaliwa pia, linaliwa
Wewe umeona laliwaje coast mpaka wanang'ang'ana ingie Mombasa jaba?
kwa sababu Coast.
Kwa sababu Mombasa watu washaharibika sana.
Sikiza rafiki yangu, huku Coast hamji kutumia jaba, na ndio maana limeletwa huku, na hata pia kuletwa huku pia inabidi ifungwe. So swala la kunini kubania mguka hilo mimi sikubaliani nalo.
Sikiza bana, hakuna stori za koko, kuna utumiaji mzuri wa mgukaa ambapo huko watu washindwe. Mgukaa haribu vijana bwana. Wasikia?
Sikiza brother, wewe ni rafiki yangu tena wa muda mrefu sana, tusitaki kukosana kwa sababu swala la mguka. Cheki angalia,
Sikia bana wewe.
Ah, majamaa izeni, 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 izeni bwana, acheni hiyo, acheni hiyo bwana, acheni hiyo bwana, acheni hiyo bwana. Iza, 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 iza.
ni huyu brother hapa bana, ananiharibia siku hapa. Kisa la maana mguka. Hutaki nifanye biashara bro?
Bro, mgukaa huwezi kuingia Mombasa bwana, unaharibu vijana wetu bwana.
Sikiza bro, hutaki nifanye biashara yangu bro, eh? Hutaki nifanye biashara mimi?
Huwezi fanya biashara Mombasa, na sasa hii ni illegal tayari Mombasa, sawa?
Illegal kiaje? Kiaje? Mimi napigania mguka urudishwe.
Kama gavana yetu ameshakataa tayari.
Angalia. Mimi napigania mguka urudishwe.
Gavana ashakataa, wewe utarudishaje?
Na utarudishwa, utarudishwa.